Mungu wa ndani, intimacy with God, mwingiliano wako na nani? Na Mungu. Ninyi ni Wapentekoste, mnajua unapokuwa umezama, una mwingiliano wako na Mungu, unajua hapa nipo kwenye uwepo, hapa niko kwa Mungu, hapa nimesha nasa, hapa sasa mimi naziona mbingu ziko pamoja na mimi. Sasa kuna watu walishapoteza mwingiliano wao na Mungu, wameshabaki wajanja wajanja tu, hawana uwepo. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Sasa kiongozi mzuri mwenye sifa za kimataifa ana mwingiliano na Mungu, anapokea kwa Mungu, ana vitu vya kimungu, ana mafunuo ya kimungu, ana maarifa ya kimungu. Haleluya! Na ndio maana tunahitaji kurudi kwenye mwingiliano wetu na nani? Na Mungu. Mfano mzuri ni wa mume na mke, si mnanielewa eh? Ndoa inanoga wanapokuwa na nini? Na mwingiliano. Na ndio maana ulipochumbia na ulipochumbiwa, pamoja na uzuri wake na kumpenda na mwonekano, ndoa haikuishia pale. Ilipofungwa mlienda chumbani, na ndio maana ukavua koti na suruali ukaweka pembeni, na wewe gauni lako ukaliacha pembeni, mpaka nguo zako za ndani pembeni, hatimaye mkawa na mwingiliano. Haleluya! Sasa hayo mambo ndiyo yanayokamilisha mwingiliano wako na mahusiano yako, na hapo ndipo unaiona raha ya ndoa. Raha ya ndoa sio kumwangalia uzuri wake kwa nje. Raha ya ndoa sio kumuona amevaa gauni. Raha ya ndoa iko kule chumbani, na kwa Mungu wetu kuna chumba cha ndani. Haleluya! Lazima tuwe na mwingiliano na yeye. Hebu sema amina. Kweli Mpentekoste, unajua ukinasa ukawa na mwingiliano na Mungu, na huo mwingiliano tunataka urudi kuanzia hapa, mbingu zifunguke, watu wauonje utamu na uzuri wa Baba yao wa mbinguni, watoke wakiwa na mwingiliano. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Lakini jambo la pili, shauku ya mavuno. Kiongozi huyo lazima awe na maadili ya kuwa na shauku ya mavuno. Mungu anatafuta wanaume na wanawake kwa ajili ya wasio na Kristo. Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Mungu anatamani kila mtu afikiwe na injili yenye nguvu ya kubadilisha maisha. Sasa viongozi wa kiroho wanatakiwa wawe na shauku. Unajua ndugu zangu, leo hii shauku imepotea. Tunapoangalia kuna viongozi wengi, shauku yao wengine ni kuona wanajenga nyumba, ni kuona wanaendesha magari, ni kuona wanapata vyeo. Lengo la wito wako wewe ni kuzileta roho zilizopotea. Na ndio maana turudi kwenye maadili ya msingi ya kuzileta roho zilizopotea. Wapatikane watu wenye mioyo inayolia kwa ajili ya vijiji ambavyo havijafikiwa, kwa ajili ya watu wanaokufa na mapepo na majini, kwa ajili ya watu wanaoangamia na mambo mabaya ya usagaji na ulawiti na ushoga. Wawe na hasira, wawe na shauku ya mavuno. Haleluya! Wapatikane viongozi wa namna hiyo. Unajua leo hii tunagombana, mara tunagombania uangalizi. Kwani huo ndio wito wako? Watu tunagombania uaskofu, huo ndio wito wako? Nipate uaskofu nisipate, lakini wito wangu ni kuona watu wengi wanakuja kwa Yesu. Shauku ya mavuno. Haleluya! Na ukirejea kwenye eneo hilo, utakuwa kiongozi mwenye maadili ya nini? Ya msingi, maana ndio lengo la wito wako. Haleluya!
Jina la Bwana Yesu barikiwe. Jambo la tatu, maadili ya msingi. Mungu anatafuta pia kiongozi mwenye uongozi wenye maono. Kiongozi mwenye uongozi wa maono, mwenye maono, mwenye dira, mwenye mpango, mwenye malengo. Mungu anatafuta watu kama hao. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Na unaweza ukaona pale kwenye Mithali 29 mstari wa 18, pasipo maono watu huangamia. Na ndio maana yale mambo ya kujiendeshea mambo kienyeji kienyeji, tunatakiwa tuwe na maono, tuwe na dira. Sasa tumeanza tena kurudi kwenye maisha yale ya kizamani. Watu wanaanza kuacha tena kuandika mipango, wanaanza tena kulala tu, amekunywa chai yake nzuri na chapati nzuri, tena kwa yule mshirika wake yule mama mnyonge alipopita pale akampa supu na chapati, alipokula akajisikia anabizoka bizoka pale. Sasa naona tutaandaa mkutano hapa. Kumbe ni chapati na nini na supu. Inatakiwa uwe na maono kwamba mwaka huu natakiwa niwe na mikutano mingapi, niwe na semina ngapi, niwe na ushuhudiaji mgapi, mipango ya ujenzi, mipango ya vyombo, mipango ya namna yoyote ya kimaendeleo. Unakuwa na dira. Na ndio maana kiongozi wa kimataifa haendeshi mambo shagalabagala. Ni mtu mwenye maono, mwenye dira, mwenye malengo. Haleluya! Usijiendeshe tu ovyo ovyo, lazima uwe na mipango. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Maadili mengine ya msingi, maadili mengine ya msingi namba 4 ni uinjilisti unaozingatia utamaduni wa maadili wa mahali. Uinjilisti unaozingatia utamaduni wa mahali. Fanya uinjilisti. Kuna maeneo mbalimbali lazima uyasome mazingira, na kiongozi aliyefundishwa akaelewa, anaangalia hili eneo nilifikie kwa namna gani. Kwa mfano, unaweza ukakuta eneo jingine sio la kuandaa mikutano, ni eneo la ushuhudiaji. Na kuna maeneo mengine wala ushuhudiaji haulipi, wala mikutano hailipi, ila lile eneo ni la kugawa nyama. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukienda kule kwa Wandorobo, sijui kwa wanani wale Watindiga, wa Mang'ati, wa maporini kule, ili uwapate wale, waletee nini? Nyama. Hata wewe ukisema ushuhudiaji, kwanza hutawapata. Ukisema uandae mkutano, wala hutawapata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe kama kiongozi unayefundishwa kimataifa, uwe na uwezo wa kugundua eneo na mazingira ya kwamba nifanye uinjilisti kwenye eneo hili wa namna gani. Kuna maeneo ya Kiislamu wala kutembea na Biblia huwezi. Kwa hiyo yale utayaingia kwa namna labda ya huduma za kijamii, zahanati, mashule, maji na kadhalika. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Na ndio maana kiongozi aliyefundishwa wa kimataifa anajua eneo na mbinu ya kutumia kwenye mazingira hayo. Unaweza ukalaumu eneo, watu hawa hawaokoki, watu hawa hawaji kwa Yesu, kumbe umekosea nini? Njia ya kuwafikia. Kwa hiyo utakuja kuona njia mbalimbali zinazozingatia utamaduni wa mahali. Jambo la tano, mazidisho ya viongozi. Mazidisho ya viongozi.
Mataifa lazima awe na ndoto, awe na wazo la kuzidisha viongozi. Na ndio maana wewe kama kiongozi lazima uwaze, hivi mimi naandaa viongozi wengine akina nani? Naandaa mazingira ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na wazo, nafanya fanyaje kuacha akina Timotheo, kuacha akina Elisha, kuacha akina Joshua. Hata kama mimi nikiondoka niache, kuna watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna viongozi wengine kazi yao ni kuua wanaotaka kuinuka. Utakuja kuona pale namna ya kuendeleza na kuandaa viongozi wengine. Na mwingine hata kama akimpa kwenye kikao tu cha section akahubiri vizuri, akashangiliwa zaidi ya yeye mwangalizi, yaani ataingiwa na wivu, huyu anatishia ofisi yangu, sitampanga tena, maana mwakani kura zitaenda kwake. Wewe ni kiongozi usiyefaa. Kiongozi wa kimataifa ni mwenye kuandaa viongozi wengine wa baadaye. Haleluya! Ndio kuna shida kubwa. Hawa wazee kama ingekuwa na wao ni wenye kutuponda, wasingetuweka, na wanafuatilia kila eneo na tunapiga kweli, mambo yanaitika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado hatutishii ofisi yao, na sisi tunaendelea kunyenyekea. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Sasa wewe uwe kiongozi mwenye kuandaa viongozi wengine. Hivi wewe utaendelea kuwepo milele? Kwanza kuna kuchoka na kuzeeka. Utake usitake utazeeka. Na wakati mwingine hutaweza hata kusimama hapa. Tulikuwa na wazee wetu akina Emmanuel Lazaro, wale mliomuona, yule alikuwa kijana anahubiri. Mimi nimemuona wakati wa injili zake. Yesu yu hai leo, akipiga na jicho lake na nywele zake zile zimesimama, lakini leo hana hata uwezo wa kuinuka. Amezeeka, ni wa kubeba. Si mnanielewa? Na wewe ni mzee mtarajiwa. Sasa unaandaa watu gani kwenye section yako? Unaandaa watu gani kwenye jimbo lako? Na wengine ukimwona mtu anapendwa pendwa kwenye jimbo, unaanza kumtafutia uhamisho ndani ya jimbo. Sasa wewe watu wazuri wote unawahamisha, baadaye nani atakuja ashike hilo jimbo? Naona huyu kijana huyu anapendwa pendwa. Sasa unaongea na askofu mwingine, nina kijana mzuri atakufaa jimboni kwako, kumbe ni transfer ya kumuondoa, anatishia nini ofisi yake. Wazee, acheni mambo hayo, tengenezeni viongozi wa kesho. Jamani, hapo vipi? Dini imetulia eh? Hatutaki dini ya mikwaruzano mikwaruzano. Tufurahiane watu wanapoinuka na tuwatie moyo wafike mahali. Hata kama wewe hutafika kwenye uaskofu, lakini uliyemtengeneza akaja kuwa askofu wa jimbo ni fahari kwako. Ndio, acheni uongozi wa kishamba, huo ni wa kitoto. Ninyi ni international leadership. Haleluya! Pokeeni haya mafundisho na mbadilike, tengenezeni viongozi. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Na ndio maana wanapopatikana wazuri unawahamisha, unapiga nyundo. Ndio maana ka section hakakui, hakaendelei. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Wazuri wanatolewa, wazuri tuwabakize na tuwalee. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Jambo lingine la sita, maadili ya msingi ya kiongozi wa kimataifa, ana kipaumbele cha familia.
Kipaumbele cha familia. Unajua, unapokuwa kiongozi lazima familia yako pia uithamini na uijali. Na familia mle ndani kuna mke na kuna nani? Na watoto. Lazima uwape kipaumbele. Kuna watu wanasema mimi naitesekea injili tu, mambo ya mke atajijua. Mke anaumwa, mke ana matatizo, mke hana chakula, mama Mungu atakusaidia. Unamtwika mzigo, omba, kuna kunguru watakuja. Kunguru wa kwanza ni wewe. Hakikisha nakula, hakikisha natibiwa, hakikisha napata matunzo. Haleluya! Yaani unapokuwa mhubiri hujali familia yako, wewe hufai kuwa kiongozi. Unaenda kutembelea section, unaacha mgonjwa amelala. Neema ya Bwana yatosha. Biblia inasemaje? Asiyewatunza wa kwao ni mbaya kuliko asiyeamini. Alafu kuna viongozi wengine waangalizi wanatandika ngumi wake zao. Wewe kama ni mwanaume unajifunzia ngumi kwa mke wako. Wanaume huwa wanapigana na wanaume wenzao. Na jaribu sasa uone. Kuna watu wanajua kujipanga. Wakizungusha hivi utapigwa usoni kama unaona maluilui. Lakini mama wa watu unamuonea bure. Tunaona jiona kadume kadume kwa piga piga mke wa watu, mtoto wa watu. Hapana. Kiongozi wa kimataifa hapigagi mke wake, anakipa kipaumbele familia na watoto. Haleluya! Ndio. Huwezi ukawa kiongozi unayethamini tu uangalizi. Na ni uangalizi au unathamini jimbo. Wewe ni mbaya. Tena ungejiuzuru. Ukiona ndoa yako haikai vizuri, rudisha uangalizi. Utasaidiaje wachungaji wengine? Wewe ndoa yako ni mbovu. Utakuwaje mfano kwako kunaharibika? Utakemeaje uzinzi huko wakati wewe una michepuko? Tuhuma zimejaa. Na mambo mengine tu ni ya akili. Wengine mnatuhumiwa kwa sababu mnaongoza kienyeji. Ulipopata kaprado kagari, kwa hiyo lifti ni wanawake. Na unayembeba mara kwa mara ni huyo mtunza hazina wako mwanamke. Sokoni huko mnaye, huko mnaye. Watu wakisema unatembea naye watakosea. Ni kiongozi tu ambaye umepungukiwa kwa kitu fulani. Kiongozi wa kimataifa analinda heshima ya jina lake. Haleluya! Ndio. Mimi nawapa tu mambo ambayo hili imesheheni. Wako watu watakaoyatadavua hayo mambo kwa kina na kwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine hapa ndoa zenu zitapona hapa hapa. Wengine wao mnalala mzungu wa nne. Na wengine mmeshahamia jikoni. Ndoa zitarudi. Ukitoka hapo mwe viongozi wa nini? Wa kimataifa. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Jambo la saba, kiongozi wa kimataifa mwenye maadili ni wakili mzuri. Wakili. Tuma wakili wa siri za Mungu. Na wakili huyo anatakiwa awe mwaminifu. Na utapewa mambo mengi ya uwakili pale. Kuna uwakili wa fedha, kuna uwakili wa muda na kadhalika. Unajua unapokuwa kiongozi wa kimataifa, hata kuutunza muda, muda ni mali. Na ndio maana kiongozi wa kimataifa haendeshagi ibada bila kuzingatia nini? Muda. Unasema ibada inaanza saa 1, wewe unakuja saa 1:30. Ni mfano mbaya. Unajua uongozi wetu sisi sio kama Dunia. Kiongozi wa kiroho yeye anatangulia na wengine wanamfuata. Ikiwezekana wewe kama ibada ni saa 1, wewe uje saa 12:30. Uwe angalau na nusu saa ya maombi. Kuna jamaa mmoja aliweka utaratibu, ibada ya Jumapili yeye anafika saa 6 usiku. Anakuwa na masaa mangapi? 6 ya kuomba. Ibada ya kwanza itaanza saa 1. Si unanielewa? Kwa hiyo atakuwa na maombi, amevaa suti yake, yani ametoa muda wake wa masaa 6 kuwa mbele za nani? Za Bwana. Na ni wapi? Hekaluni. Geukie mwenzako, wewe una masaa mangapi kwa ajili ya Bwana? Kwa hiyo utafundishwa uwakili wa muda, uwakili wa mali. Kwenye mali huko watu wanapiga piga huko, wanaiba iba mali huko. Na ndio maana mpaka Mungu ametuletea Bezaleli mwenye akili. Maana zilipokuwa zinapita mikononi mwa watu, hako katunza hazina, hako kanazipiga panga, halafu kanaingiza mapunguzo mle. Lakini bado kuna watu bado hawajawa mawakili waaminifu. Tungelifanya kwa uaminifu, hii TAG ingekuwa na mapato makubwa. Utakuja kuona mhadhiri atakapozungumza, kuna maelfu ya wachungaji hawalipi ni zaka. Halafu ndio viongozi wa makanisa, na wengine ni waangalizi, na wengine ni mababa maaskofu. Mungu atusaidie. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Kwa hiyo uwakili, unajua unapopewa jina la kuwa kiongozi, tena wewe unafundishwa mafunzo ya kimataifa, maana yake wewe uonekane ni wakili mwaminifu. Tukitoka hapa mambo yabadilike. Uaminifu, hata ile hela uliyopewa kwenye semina fulani ulipoitwa unailipia zaka. Hata ile hela uliyolima nyanya ukauza ukapata, uilipie zaka. Hata ile hela uliyokutana na mshirika wako mtaani akakwambia ubarikiwe mchungaji kwa safari, uilipie nini? Zaka. Bwana Yesu asifiwe. Na hili ndilo jambo la mwisho katika mambo yetu. Sasa kuna swali hapa. William Carey hapa anasema hivi: tarajia mambo makubwa kutoka kwa Mungu. Fanya mambo makubwa kwa ajili ya Mungu.